صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Wapenzi wasikilizaji, wanafunzi, wafuatiliaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena kukutana katika darasa zetu hizi za kuelezana kuhusu mifumo ya elimu na jinsi gani tutaboresha ufundishaji wetu, uwekaji mitihani yetu na usimamizi wa madarasa yetu na wanafunzi wetu katika taasisi za elimu. Leo kwa mara nyingine tena tutakutana na kuelezea mitihani ambayo yenye mafanikio kulingamana na vigezo au vipimo vya ubora. Yaani jinsi gani tutaweka mitihani iwe mitihani ile ina mafanikio na imeendana na viwango vya mitihani iliyo bora. Insha Allah, unwani yetu ya muhadhara wa leo ndio hiyo. Tutaelezea au utaujua vipi mtihani ambao umeendana na vipimo vya wataalamu na uko bora na hauna tashwishi wowote, mtihani huo ni mzuri, na wewe mwenyewe kama mwalimu kupitia darasa hii unaweza kupata moja au mawili yenye kukuwezesha kutunga mtihani na kufahamu ni mtihani gani ambao uko bora. Ukiangalia kwenye ubao tumeandika al-ikhtibaratu at-tahsiliyatu wifqan limaayiri al-jawda. Al-ikhtibaratu at-tahsiliya wifqan limaayiri al-jawdati, mitihani yenye mafanikio kulingamana na vipimo vya ubora wa mitihani hiyo. Tutaishi katika mada kama hii na point 5 au 6 hizo zitakuwa zinatueleza hii anwani ambayo tunaizungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tunataraji katika muda huu ambao kwamba tutakuwa tukielezea tutafungukiwa kwa kiasi kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha. Kwa kuwa anwani yetu ni ya kuelezea mitihani yenye mafanikio na inayowiana na ubora wa utunzi wa mtihani, chini yake kutakuwa na anwani zingine za kando ili tupate kuchambua zaidi suala hili. Al-ikhtibaratu tahsiliyatu wifqan limaayiri al-jawdati, hii ndio anwani yetu. Ndani yake tutafaa kujua hii anwani hii wataalamu wa mambo ya mitihani na wengineo wanaichambua vipi au wanaifahamisha vipi. Tukaipa unwani ya Kando kwamba tutaelezea mafhumu al-ikhtibarat at-tahsiliya, au kwa njia nyingine ta'rifatun an al-ikhtibarat at-tahsiliya. Kwa wale wanaofuatilia wanaweza kusajili hizi al-anawin al-janibia ambazo tunaelezea mbali na unwani kubwa. Unwani yetu kubwa ni al-ikhtibarat at-tahsiliya wifqan li ma'ayiri al-jawdati. Chini yake tutakuwa na hizi point 5 au 6 ambazo tutazielezea. Ya kwanza ni mafhumu al-ikhtibarat at-tahsiliya. Ndani ya mafhumu al-ikhtibarat at-tahsiliya tutapata vitu ambavyo vitatuelekeza katika masail ambayo tutasema al-alaqa baina al-qiyas wat-taqyim wat-taqwim. Haya ni mambo matatu tutafanyia istintaj, uchambuzi wetu katika kuelezea hii mafhumu ya hizi ikhtibarat tahsilia. Tutapata haya mambo matatu: alqiyas, at-taqyim, at-taqwim. Hii inafungamana vipi na maudhui yetu, na haya mambo matatu yanafahamisha nini au yana ufahamu gani katika masala kama haya? Jambo la tatu ambalo tutazungumzia katika muhadhara wetu huu wa leo, umuhimu wa hii mitihani yenye mafanikio na ubora. Umuhimu wake ni nini kutunga mtihani ambao umekamilika vigezo vyake vyote? Je, kuna umuhimu? Taban kutakuwa na umuhimu, na umuhimu huu unajitokeza sehemu gani? Tutaelezea zile sehemu ambao umuhimu huu unapatikana. Nukta ya nne ambayo tutaielezea pia nayo ni anwa'ul ikhtibarat at-tahsiliya. Nukta ya nne, au kabla ya hapo, bitaqdim wa ta'khir, khatawat bina'i al-ikhtibarat at-tahsiliya. Hiyo ndio ya nne, khatawat bina al-ikhtibarat at-tahsiliya. Khatawat bina'i al-ikhtibarat at-tahsiliya ni hatua gani mtu aweze kuzitumia ili aje na mitihani ambayo kwa wanafunzi itakuwa ni mitihani yenye mafanikio na pia itakuwa iko na ubora, standard ambayo kwamba inakubalika kimataifa. Hii tutaelezea ni hatua zipi mtu afuatilie kuhusu kuutunga huu mtihani ambao uko na sifa ya ubora anao unakubalika kitaaluma ya wana walimu kielimu. Baada ya hapo tutaelezea anwa'ul ikhtibarat at-tahsiliya. Anwa' al-ikhtibarat at-tahsiliya ni sampuli ngapi? Je, hii mitihani ni sampuli moja au ina sampuli tofauti tofauti? Taban mtihani huwa haiko katika mfumo mmoja. Mtihani ya wanafunzi wote wanaofanya mitihani inagawanyika vigawanyo tofauti tofauti, na hii pia inarudi kwa wale wanafunzi ambao unawafanyia mtihani, wanafunzi wa chini, wanafunzi wa katikati, wanafunzi wa juu na wanafunzi wa juu kabisa. Tukianzia yani kwa mustalah ilmi, kwa kuwa tunafanya mambo yetu haya kwa Kiarabu, tunasema tuna al-asas, imtihanat al-asasiya hizi ya chini kabisa. Hawa ni watu level ya chini kabisa, asas yadhumu fiha al-ibtida, thumma al-mutawassit au al-i'dad, thumma ath-thanawi. بعد الثانوي عندنا امتحانات الكليات والجامعات. Hizi zote stages tofauti au levels tofauti ya masomo tuko nazo, mitihani lazima inafungamana katika hizi anwa al-ikhtibarat at-tahsiliya. Jambo la tano ambayo tutazungumzia Ni la sita ambalo baada ya anwa, jambo la sita ambalo kama tutazungumzia ni sifatul ikhtibar aljayyid. Sifatul ikhtibar aljayyid. Ushafuata khatawat, ushajua anwa, ukafuata khatawat albina, ukajua, ukatengeza, ushamaliza. Kaa chini uangalie mtihani yako. Ikiwa ndani ya mtihani kuna hizi sifa tutakazozitaja hapa, jua mtihani wako ni katika al-imtihanat al-jayyida au al-ikhtibarat al-jayyida. Ikikosekana sifa hizi ambazo kwamba tutazielezea, na ndiyo nukta yetu ya mwisho katika muhadhara wetu, sifatul ikhtibar al-jayyid. Ikiwa mtihani wako uliotunga hauiani, vigezo vyake haviingii katika hili, basi jua kwamba mtihani yako ina tashwish au ina kasoro ambayo inahitaji kurekebishwa ili iwe katika mfumo na vigezo vyenye kukubalika kitaalamu au kitaaluma. Hizi ndizo niqat ambazo tutajaribu kuzungumzia insha Allah katika muhadhara wetu huu wa leo. Utangulizi wetu baada ya kueleza anawin za mhadhara wetu, tunatanguliza tukisema kwamba yu'tabaru al-ikhtibaru at-tahsili adat asasiya fi al-amaliyati at-ta'limiyya, adatun asasiyatun fi al-amaliyati at-ta'limiyya. Mtihani ambao ni tunauzungumzia huzingatiwa sana kwamba ni chombo asasi katika amaliyatu taallumi wa ta'lim. Haiwezekani kuweko na amalia kazi au elimu, mafundisho, kuwe na mahali kuna kusomeshwa, kuwe na mahali kuna kusomwa, alafu kusiwepo na mtihani, kwa sababu tahsili yake itakuwa chache, kwa sababu yule mwanafunzi huwezi mjua, lazima ufanye ikhtibari ya mwanafunzi bianwaiha almukhtalifa allati tahaddathna. Huko nyuma tulikuwa tunazungumzia anwa tasmim al-ikhtibarat. Kwa hivyo lazima mahali pana amaliyat at-taallumi wat-ta'lim kupatikane hizi vitu. So hii al-ikhtibar at-tahsili yu'tabaru adat asasiya fi al-amaliya at-ta'lim. Kwa nini tunasema ni adatun asasiya? Yustakhdamu liqiyasi mustawa al-ma'rifa wal-fahm. Tunatumia hiki chombo kupima mustawa wa al-ma'rifa na fahmu ya wanafunzi, kwa sababu huwezi mfundisha mtu kuanzia asubuhi au fatra ya kwanza ishe, fatra ya pili ishe, wewe humpi tu mtihani. Lazima kuwe na kitu chombo, japo kwa kujua huyu, je, yale yaliyofunzwa yafahamu ama hafahamu. Ndio ongea naye kama tulivyoongea huko awali kwamba mwanafunzi fahimta, naam, uko sawa? Niko sawa mwalimu. Hapo umeelewa? Ndio nimeelewa. Lakini hebu ngoja mfanye ikhtibar lau shafawi. Wale walimu wa fiqihi wanapowafundisha wanafunzi wao, mmefahamu? Ndio. Kama mujibatul ghusl, mwanafunzi kimuuliza ma maana al-ghusl, hajui. Kwa hiyo usipomuuliza huwezi pata jawabu munasibu kwamba huyu mwanafunzi wangu yumo ama hayumo. Usipopanga namna yoyote ya kumfanyia ikhtibari mwanafunzi au qiyas mwanafunzi, kumpima, hauwezi kufahamu mwanafunzi wako, je, yafahamu ama hafahamu. Kwa hivyo الاختبار التحصيلي يعتبر من الأداة الأساسية في عملية التعلم والتعليم، حيث يستخدم لقياس مستوى المعرفة والفهم الذي يمتلكه الطلاب في موضوع محدد. Kwa kutumia chombo hichi tunaweza kufahamu sehemu nyingi, unaweza kufahamu mambo mengi kuhusu yule mwanafunzi. Yumkin an yakuna al-ikhtibar at-tahsili min anwa'in Mukhtalifa. Hapa ndio akagusia tu kueleza kwamba hii ikhtibar at-tahsil inaweza ikaja katika sampuli tofauti, akagusia, lakini huko mbele tutazielezea vile vile. Mithla al-ikhtibarat al-kitabiyya, unaweza weka tu masala mwanafunzi akaandika, kuna kitu unapima katika hiyo. Au al-ikhtibarat ash-shafawiyya, au unaweza pia mwalimu ukaweka masala tu ya shafawi duna an yuktab, unazingatia, je, mwanafunzi anao kudra ya taabiri yake mwenyewe? Tayib, amefahamu, ndio, abir bilughatika kama tulivyoelezea kwa awali. Au al-ikhtibarat al-amaliya, jambo mmelizungumza mmelifanya, linahitaji tatbiq amali. Haya, tufanyie hapo tuone jambo hili, je, waweza kulifanya? Pengine wale wenye tibu, ilmu tibu wanasoma jinsi ya kutoa jino la mwanadamu wakati linakuwa na madhara. Mshamaliza, mnamwekea fanya amaliyan, tatbiq amali, fanya hapo. Mwanafunzi ameshindwa. Faidha التطبيقات العملية كذلك يعتبر من الاختبارات. Fanya hiyo, si tumesoma leo kuhusu jambo fulani? Naam, haya tufanyeni. Wale wenye kufundisha wanafunzi ujuzi wa mikono, ushamfundisha theory mwanafunzi jinsi ya kutengeza meza, mfano. Haya, chukua mbao, chukua kila vifaa vyako, kaa pale, tengeza. Umemfunza mwanafunzi fa'il ni nani, mwekee masala tatbiq amali, afanye ni ikhtibari hiyo. Istakhrij min aljumal alatiya alfa'il walmaf'ul mathalan. Kwa wale ambao kwamba wanafunza almawadi alfiqhiyya fi almawarith mathalan, mwekee masala mwanafunzi. Ushamfundisha mwanafunzi juu ya inkisar mathalan, haya weka masala iko na inkisar, wacha afanye uone kwamba je, amefahamu ama hajafahamu. Hizi ni sampuli ambazo kwamba tunaweza kuzitumia kuhusu kuboresha kazi yetu hii ya walimu na kuboresha kazi yetu ya wanafunzi kufahamu katika hizi hali. Tati ahamiyatu al-ikhtibarat at-tahsiliya min dawriha fi tahsini al-amaliyati at-ta'limiyya. Labda mtu ataje, kwa nini mtu aweke mitihani? Kwa nini kuwe na mambo kama haya? Hizi vitu zina mambo yake. Wanapoweka wale wanazuoni, wataalamu wa elimu, wanajua faida yake ni nini. Faida ya ikhtibarat at-tahsiliya ni tahsin amaliyatu at-ta'allumi wat-ta'lim wa tahqiq. أولا تحسين، ثانيا تحقيق. تحقيق ماذا وتحسين ماذا؟ تحسين العملية التعليمية، ثانيا تحقيق الأهداف الأكاديمية. Katika kila muasasa kuna ahdafu al-akademia. Ili ujue ahdafu zenu zimekuwa zimefaulu, ekeni ikhtibar. Kwa hivyo اختبارات التحصيلية تحسن عملية التعلم والتعليم كما تحقق الأهداف الأكاديمية في المؤسسة أو في المدرسة أو في الجامعة. Hii ni mukaddima ama kuhusu hili suala letu ambalo kwamba tunaliongelea. Kwa hivyo tunapata kwamba al-ikhtibarat at-tahsiliya hutumika kupima mustawa wa fahmu na maarifa ya wanafunzi, na iko sampuli tofauti tofauti, ikiwemo alkitabia, alikhtibarat alkitabia, ikiwemo alikhtibarat alshafawia, ikiwemo alikhtibarat alamaliya. Alafu pia ndani ya hili jambo tunapata kwamba kuna umuhimu sana wa ikhtibarat altahsilia katika amaliyat at-taallum, haithu yati tahsin al-amaliya wa tahqiq al-ahdaf al-akademia. Wanazuoni au wataalamu wa mambo haya wametuwekea taarifati nyingi sana ili upate kuifahamu al-ikhtibarat at-tahsiliya wifqan limaayiri al-jawda, wakatuwekea taarifati nyingi.
Miongoni mwa taarifat ambazo zimewekwa juu ya jambo kama hili, wanazuoni wameweka, kawaida kila fani huwa kuna wanazuoni wengi, sampuli tofauti, na kila mmoja anaelezea jambo lile kulingamana na mandhuri yake na ufahamu wake juu ya jambo hili. Sasa al-ikhtibarat at-tahsiliya zimeelezewa kiusomi, na hii tunasema at-ta'rifu al-akademi lil-ikhtibarat at-tahsiliya huwa adatu qiyasin. Taarifu ya kwanza ya kiusomi inasemekana al-ikhtibarat at-tahsiliya hiya au al-ikhtibaru at-tahsil huwa adatun, chombo. Chombo cha nini? Ya gari? Chombo cha nini? Cha kupimia viazi? Hapana. Chombo cha kupima huwa adatu qiyasin, chombo cha kupima. Wapima nini? Hiki chombo tustakhdamu litaqyimi mustawa al-adai al-akademi. Tuangalie qiyas, neno qiyas pima, taqyim kujua. Kwa hivyo hizi vitu tutakujelezea huko mbele tofauti yake ni alqiyas wa taqyim wa taqwim. Kwa hapa tunajaribu tu kuelezea ikhtibarat tahsilia ni nini. Huwa adatu qiyasin, ikhtibaru tahsil ni chombo cha kupima. Kupima nini? Hutumika katika taqyimi mustawa al-adai al-akademi litulabi fi mawdu'in muhaddadin, chombo cha kupima, lakini twapima hii wanafunzi ambao kwamba tunawafunza wamefikia wapi, wana level gani, wana ufahamu gani, lakini fi mawdu'in muhaddadin حيث يتضمن مجموعة من الأسئلة التي تغطي المنهج الدراسية. Chombo hiki kinachofanya na jambo hili walifanya ya kusanya majmua min al-as'ila allati tughatti al-manahij ad-dirasiyya. Laalla sisi tutakatufundisha nini, tufanye taqyim katika mada sarf. Ma hiya mufradatu hadhihi al-madda, unaanzia wapi mpaka unakomea wapi? Kuanzia hapa mpaka hapa, taqyim yetu inakuwa hapa, almanahij ad-dirasiyya allati tamma tadrisuha. Kuna baadhi ya walimu hawafunzi, halafu mwisho wanapeana mtihani mahali hajafunza, makosa. Allati tamma tadrisuha, na lengo kubwa la hii, yustakdamu hadha an-naw' min al-ikhtibarat 'adatan fi nihayati al-fasl ad-dirasi, mwisho wa fasl ad-dirasi, kwa sababu tumefundisha fatra nzima sarf min awwalihi ila akhirihi, tushamaliza. Sasa tunaleta al-ikhtibar at-tahsili kwa sababu tupate kujua, je, kuna jambo lolote wanafunzi wamestafidi? Je, hadafu ya muasasa umekamilika? Fi nihayati wahda dirasiya litahdidi mada tahqiqi al-ahdath at-ta'limiyya. Hii ni taarifu ya kwanza. Tuko na taarifu kama tano hivi, lakini tutaelezea tatu kwa ili kuchunga zile zingine tutapatia ndugu zetu wanafunzi wenzetu mudhakira, unapowafikia mzisome muzielewe ni taarifati gani. Taarifu ya pili, taarif an-nafsi. Watu wa ilmu nafs, wana saikolojia, wanaeleza nini kuhusu masala ya ikhtibarat at-tahsilia? Wanasema min mandhuri ilmi nafsi tarbawi, saikolojia lakini ya kielimu, ilmu nafsi tarbawi, wanaielezea al-ikhtibar at-tahsili biannahu wasila lijam'i al-bayanati an ada'i at-tullabi fi siyaqi ta'limi muayyanin. Ni chombo cha kukusanya bayani, jam'i al-bayanat an ada'i at-tullabi fi siyaqin ta'limiyin muayyan, Lengo ni nini katika hili? Yahdifu al-ikhtibaru ila qiyasi al-qudra ala tatbiqi al-ma'rifa wal maharat allati tamma iktisabuha fi siyaqi ta'limin muhaddad. Hawa ni wanazuoni wa ilmu nafsi tarbawi, wanaelezea hiki ni chombo cha kukusanya maalum. Tunataka tujue, je, amalia ya hii fatra iliyopita kuna natija yoyote? Jam'i almalumati walbayanati. Tunaweka ikhtibar tujue wanafunzi mustawa tahsili yao iko vipi. Tunapata kwamba wanafunzi wameanguka, natija ni kwamba mwalimu pengine hakufundisha vizuri. Hapana, mwalimu amefikisha vizuri, amejitahidi, lakini mustawa wa wanafunzi na manhaj kama vile tulivyoeleza kule ni tofauti. Manhaj iko kubwa, watoto wako chini, muhtawa hailingani, wanafunzi wataanguka. Mfano wake wafundisha nahwu, mara ya kwanza wafundisha nahwu, badala ya kuanza na vile vitabu asasi vidogo vidogo wafundishe, wewe unaleta zile vitabu batuni kubwa kubwa, unafundisha juu, wanafunzi hakuelewi. Unawapatia watoto Alfia bin Malik, watoto wadogo hawaelewi. Au wewe badala ya kufundisha zile shuruh tahdhib unaenda kuchukua Sharh ibn Malik, Sharh ibn Aqil, wafundisha watoto wa mustawa wa chini, haielewani. Kwa hivyo tunakwambia mwalimu alikuwa sawa katika maddatu nahwu, lakini muhtawa kitabu alichokitumia kufundishia halingani na akili ya wanafunzi. Jamu albayanat an adai at-tullabi fi siyaqi ta'lim muayyan, walhadafu minha qiyas alqudra ala tatbiq alma'rifa walmaharat. Taarifu nyingine ya ilmu nafsi, umaliza taarifu tarbawi sasa. Taarif at-tarbawi, alafu kuna taarifu nyingine al-ijra'i, na taarifu ya mwisho ambayo inayoana sasa at-taarifu wifqan, taarifu الاختبارات التحصيلية وفقا لمعايير الجودة. هو sema يمكن تعريف الاختبارات لأنه kwa kuwa tu katika masala ya wifqan limaayir aljawda tutatumia hii ya mwisho. Hizi mbili tulizozitaja zinaingiliana na zile zingine, alafu tutachomama na hii ya mwisho kwa sababu ndio inaendana na muhadhara wetu, na ndiyo ambayo kwamba tunaichukua kama ndio taarifu ambayo kwamba tutaitumia. Huwa adatun, al-ikhtibar at-tahsili huwa adatun qiyasiyatun قائمة على معايير جودة محددة تهدف في أو إلى قياس مدى تحقيق الأهداف التعليمية من خلال استخدام ماذا؟ أسئلة مصممة بعناية، yani masala ambayo yametungwa kwa kupitia inaya ya hali ya juu sana. Na ukichunguza taarifu hii, yurakizu ala ahamiyati sidqi wathabati walmulaama fi tasmimi al-ikhtibar. Hizi mambo matatu ambayo nimezitaja ni zile nukta ya mwisho niliyoelezea tutakazozungumza kwamba sifatu al-ikhtibar al-jayyid, as-sidq wathabatu walmulaama. Ndani ya taarifati hizi tumetaja mambo matatu ambayo yanafungamana na masala ya mtihani. Alqiyas tumetaja, at-taqyim tumetaja, at-taqwim tumetaja. Hizi mambo matatu inamaanisha ina maana nini na tofauti yake ni nini kati ya moja mpaka nyingine? Tunaposema alqiyas huwa amaliyatu jam'i albayanat alkimiyya au alnaw'iyya, جمع البيانات إما الكم أو النوع حول ظاهرة معينة، هي القياس. لكن ظاهرة معينة katika nini? Sio katika kila jambo, kwa sababu katika masala ya taalim iwe ni jam'i albayanat fi dhahira muayyana takhtassu bimadha? Bitaalim. Kwa hivyo ukisikia qiyas ibara an jam'i albayanati حول ظاهرة معينة في التعليم. Na hii inakuwa yataallaq bijam'i ma'lumat an ada'i tullabi fi mukhtalafi al-anshita. Tunatafuta information kwa wanafunzi, hiyo ni qiyas, jam'i albayanat za wanafunzi fi mukhtalaf al-anshita. Na sisi nishati ambayo tuko nayo hapa ni nishati ikhtibar. Kwa hiyo tunarakiz sana, tunatafuta information kwa wanafunzi, tutapata nini? Tuweke hii ikhtibar asila, tutoe wanafunzi, je, wamefahamu mustawa wao uko vipi? Tunatumia qiyas, jam'i albayanat. سواء كانت الاختبارات الأنشطة إما اختبارات أو مهام أو مشاريع أو غير ذلك. والهدف الأساسي من القياس تحديد مدى تحقيق الأهداف التعليمية. Hii ndio هدف الأساسي katika masala القياس. تقييم nao ni nini? تقييم هو عملية تحليل البيانات. Ushakusanya, umepata wanafunzi wameanguka, tatizo ni nini? Nakuja taqyim, tahlil albayanat allati tamma jam'uha min alqiyas. Tumefanya ikhtibar, tumekusanya maalumat, sasa tunafanya amaliyatu taqyim. Je, hii kazi tulifanya kuna natija gani? Tahlil albayanat, nataij zote ni hizi hapa tushapata. Mbona wanafunzi wamefaulu sana somo fulani na wameanguka somo fulani? Tahlil albayanat, hiyo inaitwa amaliyatu taqyim. يتضمن التقييم تفسير النتائج وتحديد نقاط القوة والضعف في أداء الطلاب. يمكن أن يكون التقييم مستمرا أو نهائيا. قد يكون التقييم مستمر، kila jambo likija unafanya, kila jambo likija unafanya, أو نهائي فيكون في نهاية الأمور. ويهدف التقييم فهم مستوى تعلم الطلاب وتقديم ملاحظات لهم. Hilo lengo kubwa. Kwanza tutakujua fahamu mustawa taallum at-tullab, je, watoto hawa wamefahamu mustawa wao uko vipi? Halafu tukishajua taqdim mulahadhat wa hulul lihadhihi an-nataij allati tamma iktishafuha an tariq at-taqyim. يأتي المصطلح الثالث هو التقويم. قياس، تقييم وتقويم. ما معنى التقويم؟ كذلك التقويم هو عملية شاملة. تقويم الآن بالدرجة الثالثة وهي شاملة تحدث إلى اتخاذ قرارات. Tushapata kama natija ni hii, tumejamia maalumat tukapata natija binaan ala taqyim. Sasa ni wakati akhdhi alqararat, yati التقويم، اتخاذ قرارات مبنية على نتائج القياس والتقييم. يتضمن التقويم تحليل النتائج وتحديد نجاح أو فشل البرامج التعليمية أو الأساليب المستخدمة في هذا البرنامج، ومن ثم اتخاذ إجراءات لتحسين الأداء أو اتخاذ إجراءات لتحقيق الهدف الذي تم يعني نقص أو تريد تنفيذها. يمكن أن يكون التقويم داخليا كذلك كما يمكن أن يكون من قبل التقويم yaweza kuwa pia dakhili, unaweza kufanya takwim walimu, unaweza yakun kharijan, unaweza kufanya takwim na jihat mukhtalifa imma dakhiliyan au kharij. هل هناك علاقة بين هذه المصطلحات الثلاث؟ نعم، العلاقة موجودة. علاقة التسلسل، علاقة التداخل، وعلاقة في الأهداف. التسلسل، القياس، يأتي القياس أولا، القياس يأتي أولا لجمع البيانات من حيث التسلسل نبدأ بماذا؟ بالقياس. Hii ndio ya kwanza inakuja, وهذا يكون أولا لجمع البيانات. Ya pili يأتي التقييم، يليه التقييم لتحليل هذه البيانات. علاقة ambayo iko baina hizi mustalahat tatu: قياس أولا، جمع البيانات، ثانيا يأتي التقييم، تحليل ما تم جمعه في القياس، تحليل البيانات، وأخيرا يأتي التقويم لاتخاذ قرارات مبنية على النتائج.
Wanafunzi mashallah wamefaulu. Tutatoa karari gani? Karari yetu ni hii, tahfiz almuallimin mathalan, tahfiz almutafawiqin, qarar binaan ala alqiyas waltaqyim thumma altaqwim. La, wanafunzi wameanguka, tukapata nataij na shida. Tulipofika kwenye tahlili albayanat fi taqyim, tumepata kumbe muhtawa ambao unatumika au kitabu kilichotumia kuwafundisha wanafunzi si munasib. Qarar, tunabadilisha kitabu kingine ili wanafunzi wapate kulifahamu zaidi lile somo. التداخل بين هذه المصطلحات الثلاثة تعتمد كل من العمليتين التقييم والتقويم على القياس. Hatuwezi kufanya taqwim na taqyim duna alqiyas, حيث لا يمكن تقييم أو تقويم الأداء دون قياس أولا. Hizi ni vitu zinaingiliana, lazima ipatikane ya kwanza, ije ya pili, alafu ije ya tatu. Huwezi fanya taqwim, la yumkin an tattakhidha ay qararin duna an yakuna fiha qiyas. Al-ahdaf, sehemu ya tatu inaingiliana pia katika nini? Malengo. Jamiu hadhihi al-amaliyat tahdifu ila tahsin at-ta'lim wa at-ta'allum. Qiyas, taqyim, taqwim. Al-hadaf al-asas تحسين عملية التعلم والتعلم، ولكن كل واحد منها تركز على جانب مختلف من هذه العمليات. Kila moja katika hizi sehemu ambazo tumezitaja ina nyanja yake, lakini hadafu yake tahsin wa tahqiq, tahsin عملية التعلم وتحقيق الأهداف الأكاديمية. Hizi ndio kwa mukhtasar shadid yumkin an naqul anna القياس والتقييم والتقويم هي عمليات مترابطة تسهم في تحسين جودة التعليم. Hizi ni mambo ambazo zinaingiliana, zote zachangia au zasaidia katika kuboresha fi tahsini jaudati at-ta'lim. Hii iko kwa ajili ya kuboresha uzuri wa elimu wa ta'ziz nataij at-ta'lim. Ndugu zangu wasikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili na inakuja sehemu ya tatu katika zile bunud ambazo tumezieleza, ahamiyatu al-ikhtibarat at-tahsiliya wifqan limaayir al-jawda. Hizi vitu tumezungumza, hii ikhtibarat at-tahsiliya zina umuhimu wote katika amaliyatu at-taallum wa at-ta'lim, na je zina daur faal katika masala ya amaliyatu at-taallum wa at-ta'lim al-ikhtibarat at-tahsiliya? Naam, aljawab naam, iko na yabainika hizi dauri zake na umuhimu wake katika mambo ambayo tutaelezea moja baada ya nyingine. Jambo la kwanza, umuhimu wa ikhtibarat tahsilia wapatikana katika mambo haya tunayoelezea. Kwanza, tunapotumia al-ikhtibarat at-tahsilia tunafanya ile taalim iwe yenye kufana zaidi, qiyasu fa'aliyati at-ta'allumi, qiyas fa'aliyati at-ta'allum. Tusaid, wanasema wanazuoni au wataalamu wa ilmu hizi kwamba tusaidu al-ikhtibarat at-tahsiliyah fi qiyas fa'aliyati al-manahij at-ta'limiyya wa asalib at-tadris min khilali tahlil nataij al-ikhtibarat. Ukishamaliza kazi yako kufanya tahlil an-nataij, yumkin lilmuallimin wal-idariyin taqyim ma idha kanat al-ahdaf at-ta'limiyya qad tamma tahqiquha. Usipofanya hii tahsil hatuwezi, tusipoweka mitihani hatuwezi kutoa natija kwamba je, malengo ya masomo yamekamilika katika fatra hii? Hatuwezi. Kwa hivyo ili tuweze kutoa natija yetu ya kila baada ya fatra, lazima tuweke nini? Al-ikhtibarat at-tahsiliya. Nukta ya pili, ikhtibarat at-tahsiliya umuhimu wake unakuja katika uboreshaji, tahsinu jawdati at-ta'lim, Bila ya ikhtibar atahsilia hatuwezi pata tahsinu aljawda at-ta'lim. Lau tusingeleweka mtihani ambao ni faala, hatungeliweza kujua kama mwanafunzi fulani kumbe ni dhaifu, au majmua muayyana min at-tullab ni dhuafa katika master somo fulani. Lazima ipatikane ikhtibar tahsilia ili tupate kufanya hizo tahlil, ni wanafunzi gani ni wazuri, ni wanafunzi gani ni wadhaifu, hawa wanafunzi wazuri sababu yao ni nini, na hawa wadhaifu sababu yao ni nini. Je, ni kitabu kilichotumika ni kibovu, au mwalimu aliyekuwa anafundisha hafikishi, au ni manhaj tuliweka haiwiani na mustawa tulab? Hizi zote hatuwezi kuzifahamu kama hatuwezi tumia al-ikhtibar. Ndio kila madrasa zetu zote tunazofundisha muadhamuha ziko na mtihani, lakini ile tariqatu aljawda ndio itatofautiana. Wengine wafanya mtihani mwaka baada ya mwaka, yani kuanzia Januari wanasoma wanasoma wanasoma, au Shawali kwa sura nyingine, kuanzia Shawali mtihani wanasoma wanasoma mpaka ikifika Rajab au Jumada al-akhir ndio unaanza wanafunzi wa mtalaa. Sasa mtalaa, kwa nini tuna mtihani wa mwaka hawajafanya nao? Au mwanafunzi, nakumbuka kulikuwa na fusuli zingine tumepitia hifdh almutun min awwal ma bada'ta idad, wahifadhi wasoma wahifadhi wasoma mpaka mwisho alimtihanat au alikhtibarat alnihaiya. Hizi hapa katikati mwanafunzi unakuwa na dhaifu unapata, huwezi jua mwanafunzi yuko na hali gani. Kwa hivyo tumesema inapendeza zaidi tuwe tunafanya mitihani ndani ya fasli, nje ya fasli, nihayat alfatra hizi za kupatia wewe mwalimu kufanya iktishafu mwanafunzi wako yuko vipi, na unaweza kupata tahsin jaudat at-ta'lim. Taqdim taghdhiya rajia faala, pale pale mitihani inakupatia feedback ya haraka. Unapokuwa na mitihani ya haraka haraka unaweza jua tashkhis al-amakin allati fiha dhaf, lakini usipofanya hauwezi pata hizi feedback taghdhiya rajia. Nukta nyingine ambayo inasaidia, ambayo inadhihiri umuhimu wa ikhtibarat at-tahsilia, tawjihu al-qararat at-ta'limia. Tukifanya mtihani tunaweza pata qarar munasib ya kutoa. Tusipofanya hizi imtihanati tahsilia hatuwezi kuwa na qararat munasiba. Basi ingine unaweza kuta madrasa au muasasa taalimia unatoa qararat, zile qararat mukhalifa an alwaqi, qarar mukhalif an alwaqi. Pengine kitabu ni kizuri, wanafunzi wanakifahamu, ghafla kitabu kimetolewa. Kwa nini? Wamekaa tu board, baadhum la yaarifuna shay'an. Na hii ndio mashakil ya madaris zetu, watu wanaopitisha qararat baadhum la yaarifun, la naqul kulluhum, la baadh. Na hao baadhi wana sulta, wana satwa, ndio wana kalima. Kwa nini hii tutoeni hii? Tunamtoa mwalimu mzuri katika class au katika madrasa, pengine kwa tatizo ambalo lau tungefuatilia khatawati zake munasiba tungepata qarar munasib ya kumfanyia ilaji yule mwanafunzi mwalimu, tuwe naye abaki pale. Lakini kwa kuwa mimi ndio board, simpendi mwalimu fulani, namchukia kwa khuluka zake au kwa vile alivyo, tunamkosa mwalimu mzuri katika muasasa taalimia kwa sababu ya masail nafsia. Wahadha haisaidii. Lazima tuwe na maayir. Hizi vitu tunazozungumza hapa ndizo zitatusaidia sisi tuwe na tahsin katika masala yetu, tuwe na tahsin katika kila shay. Tawjihu alqararat التعليمية نقول تساعد الاختبارات التحصيلية في اتخاذ قرارات مستنيرة بشأن تخصيص الموارد التعليمية. على سبيل المثال، tupigie mfano hapa، إذا ظهرت نتائج الاختبارات مثلا أن طلابا معينين يواجهون صعوبات في موضوع معين، يمكن تخصيص مزيد من الموارد أو الدعم لتلك الفئة. Sasa nataij hatuna mtihani, tutajuaje kwamba hii fia yuanuna min mushkila muayyan? Hatuwezi. Kwa hivyo ni katika ahamia za imtihanat Tahsilia takmunu fi hadhihi dhamanu aladala walmusawa, kwa sababu haitungwi na mtu mmoja, watu wanatunga, halafu kunakuwa na moderation, wanakaa wanafanya tahlil, wanaangalia, je, huu mtihani unafaa ama haufai? Ndio unafaa. Je, umepitia zile sifati al-imtihan al-jayyid? Naam, fanyeni mtihani. Al-adala, kwa sababu kuna wenye kumaki, hakuna mtu atadhulumiwa. Saa ingine watu walimu wengine wanakuwa na zile masail nafsia, mwanafunzi fulani hana heshima, ni dhaki mashallah. Wa hadha ana atahaddath bitajriba, ana atahaddath bitajriba. Ustadh saa ingine hupitiwa na hali za kinafsi, akamkata nataiji mwanafunzi mahali ambapo hastahili kukatwa. Kwa nini? Alikosana naye wakati fulani. Kwa nini umdhulumu mwanafunzi? Ukiangalia mtihani wake mashallah umepita kama ni 100%, kama 90%. Wewe leo unamkata ati huyu amekosa. Siku moja apatikana mwalimu, karatasi ya mwanafunzi imeletwa iko mashallah 90%, lakini mwalimu amemwekea 50%. Aulize mwalimu, haya mwalimu, twaona hapa mwanafunzi ijabatuhu mashallah, lakini wewe umempatia 50, zile 50 zingine au 40 ziko wapi? Huyu mwanafunzi huyu hana adabu, mmemkata. Lakini si katika mtihani. Mkate mwadhibu kulingana na kosa lake kule natija. Lakini wewe unamkata mtihani, basi usingempa mtihani. Na hiyo pia kwa sababu umempa mtihani akapata 100%, unamkata kwa lipi? Mhukumu wa kosa lake na mfanyie uadilifu kwa mtihani wake. Dhamanu aladalati walmusawati. Ta'zizu almusaala at-ta'limiyya, lazima kutakuwa na musaala. Wakati ikhtibari ikifanyika, kama kuna mahali pana utepetevu mtajua, na pale mahali mnajua kuna tatizo linafuatiliwa. Hiyo huwezi kulijua kama hujafanya mtihani kama huo. Da'mu at-ta'allum al-mustamir, da'm at-ta'allum al-mustamir, hiyo pia ni kitu ambacho kwamba inasaidia suala kama hili. Tahsin maharati at-tafkir an-naqdi, ikhtibar bianwa'iha al-mukhtalifa ambazo tutakuzielezea, inaboresha mahara skills za mwanafunzi za kufikiri, kwa sababu yule mwanafunzi ukimpatia mtihani makali mathalan, anahitaji kufanyaje? Kufikiria ili aweze kutoa taabirat qayima katika ule mtihani ambao kama umempatia. Usipompatia mtihani mwanafunzi anakuwa tu hifdhan. Ukibadilisha tu kidogo suala hili mwanafunzi hayupo. Unakuta baadhi ya madaris ambazo zimezoea kuwahifadhisha wanafunzi tu, wakipatiwa mtihani wa kupima almaarifa walfahm, ukitistiwa kidogo ile aliyohifadhi akitistiwa kidogo, kwa sababu hajazoea kufanya taabir, yeye amezoea kutoa kile alichohifadhi, inakuwa mtihani. Kwa lazima tuwajenge wanafunzi wetu na hizi anwaa almukhtalifa za ikhtibarat ili tuhassin maharati at-tafkiri an-naqdi inda at-talaba. Hizi niqat 8 كلها تعتبر من فوائد وأهمية لهذه الاختبارات التحصيلية. Kwa kuwa wakati unaenda, tutajaribu kuelezea kwa haraka haraka zile sehemu zingine ambazo tulizitaja kule awali. Anwa'ul ikhtibarati tahsiliya, baadhi ya kudhukuru au kutaja ile ahamia wa dauru الاختبارات التحصيلية للمؤسسة وأهميتها. Sasa tunaelezea hizi ikhtibarat التحصيلية zinakuja kwa sampuli ngapi? Je, zimegawanyika sampuli ngapi? Anwa'ul ikhtibarat التحصيلية, sampuli za ikhtibarat التحصيلية. تعتبر الاختبارات التحصيلية من الأدوات الأساسية في العملية التعليمية، حيث تهدف إلى قياس مدى اكتساب الطلاب للمعرفة والمهارات في مجموعة متنوعة من الموضوعات. تختلف أنواع الاختبارات حسب الأهداف التعليمية wa tabi'ati almuhtawa. Na wafima yati nu'tikum anwa' al-ikhtibarat. Hii malengo, mafahim, fawaid tushaelezea. Sasa ikhtibarat tahsilia zinagawanyika sehemu ngapi? Ikhtibarat tahsilia ikhwan tanqasimu ila aqsam au anwa'. النوع الأول سلام. أنواع الاختبارات. النوع الأول يسمى الاختبارات المقالية. الاختبارات المقالية. Hii ni sampuli ya vigawanyo vya mtihani. Ya nau ya kwanza katika mtihani unaitwa al-ikhtibarat al-maqaliya. Ni sampuli gani hii ya ikhtibarat al-maqaliya? Ili upate kuifahamu ndugu zangu, walimu mnaosikiza darasa hii. Ikhtibarat al-maqaliya hiya al-ikhtibarat allati tatatallabu min at-tullabi, ni ikhtibar, ni sampuli ya ikhtibar ambazo kwamba yatakikana kwa wanafunzi kitabatu ijabatin mufassala ala as'ilatin muayyana. Mfano mwelezea mwanafunzi binaan ala darsina limadati alfaraid ala sabil mithal, naqish au tahaddath au ajib أو تناول الآتي. تناول الآتي. Anaelezea. So unamtajia mwanafunzi maudhu alafu yaielezea bitafsil. Tabni lahu mas'ala au su'al thumma huwa yatahaddath binafsihi bitafsil. يتيح هذا النوع من الاختبارات للطلاب فرصة التعبير عن أفكارهم. Mathalan katika wale wanaosomesha hizi alfiraq wal adyan, shamsomesha mtu alfirqatu alkhawarij mathalan, ma hiya asbabu nash'ati firqati alkhawarij mathalan. Hapa hifdhi hamna, amesoma ameelewa, yuabiru an afkarihim. Tamam, naqish ma yati, قارن بين هذا وهذا على سبيل المثال. معتقدات اليهود والفرقة الرافضة مثلا، هل هناك علاقة بين عقيدة الرافضة وعقيدة اليهود؟ على سبيل المثال. فالطالب بناء على درسه لعقيدة اليهود وبناء على درسه لمعتقدات وأفكار اليهود، ثم يأتي ويقارن ما هو موجود في فرقة الرافضة، فيكون هنا الطالب هو الذي يتحدث. Huu mtihani kama huu tunasema ni mtihani almaqalia, kwa hiyo mwanafunzi anazungumza. Yutihu hadha an-naw min al-ikhtibar للطلاب فرصة التعبير عن أفكارهم وتحليل المعلومات بشكل أعمق. Hakuna hifdhi hapa. اذكر موجبات الغسل مثلا, hiyo ni hifdhi bahta. بين، عدد، hii الفهم هنا. الآن تريد المعرف، mwanafunzi vipi hapa? Je, anaweza تعبير؟ تأتي بامتحان المقالية. والنوع الثاني من أنواع الاختبارات الاختبارات الموضوعية.
الاختبارات الموضوعية. اختبار موضوعية ni gani? هي اختبارات تشمل أسئلة اختيار من متعدد. اختبارات الموضوعية هي الاختبارات التي تشمل أسئلة اختيار من متعدد. Mfano, umeweka hapo masala mengi, kama mfano wanafunzi wamezoesha ضع علامة صح في المكان الصحيح وعلامة الخاطئة في المكان الخاطئ، أجب بنعم أو لا، أجب بنعم أو لا، أجب بصحيح. Mwanafunzi unamwekea masala mengi yanafanana, imma aseme sah au khata, au imla alfaraghat bilkalimati almunasiba. Hii inaitwa imtihan mawdhu'i, imla alfaraghat bilkalimati almunasiba. Tamam. Sil baina hadha wa dhaka, sil المجموعة باء ألف بما يناسبها ومجموعة باء. Hizi zinaitwa mawduat الامتحانات من اختيار أسئلة اختيار من متعددين. Mwanafunzi pale anaangalia, na mara nyingi ni vitu zinafanana, sah khata, sah khata. اختبار الموضوعية. طيب، تستخدم هذه الاختبارات لتقييم فهم الطلاب بشكل سريع وموضوعي. هي سريع جدا، haihitaji muda, tajua fahamu ya wanafunzi kwa sababu ni zile zile, laala utaweka pale taarifati au mustalahat au kalimat ambayo mutanasiba baadhuha an baadhi, mwanafunzi tamma ikhtiyaruha imma khata au sah, fayakunu taqyimuhu sari'. فتقييم هذا النوع من الامتحان يكون سريعا. النوع الثالث من أنواع الاختبارات الاختبارات الشفوية. الاختبارات الشفوية. الاختبارات الشفوية، هذا النوع من الاختبار أو هذه الاختبارات الشفوية تتطلب من الطلاب الإجابة عن أسئلة شفوية أمام المعلم. Hii tukikumbuka huko nyuma tulizungumza, mwalimu ndani ya fasl anauliza swali, ashamaliza maudhui muayyan, hapo hapo anauliza swali na wanafunzi wanajibu. Amama tustakhdamu hadhihi الاختبارات لتقييم قدرة الطلاب على التعبير عن أفكارهم شفهيا وفهمهم للمحتوى. Hii inakuwa داخل الفصل وأمام الأستاذ. ما معنى كذا؟ هو كذا وكذا وكذا. اذكر أدوات حروف العطف مثلا، فيذكر الطالب أمامه. اذكر النواصب، فيذكر الطالب النواصب. اذكر أنواع الفاعل، فيذكر الطالب أنواع الفاعل. فمثل هذه يسمى في داخل الفصل دون كتابة يكون امتحان الشفوي. النوع الذي يلي بعده الاختبارات الأدائية. الاختبارات الأدائية. تستخدم الاختبارات الأدائية لتقييم المهارات العملية للطلاب. كذلك تتطلب من الطلاب أداء مهام معين تظهر قدرتهم على تطبيق المعرفة في سياق عملية التعلم. Hizi ndio anwa kathira, lakini hizi ndio anwa ambayo الآن ممكن نعتمد عليه. هي أربع أنواع: المقالية، الموضوعية، الشفوية، الأدائية. النقطة التي تلي بعد هذه النقطة Khatawatu bina al-ikhtibarat at-tahsiliya. Ili utunge mtihani sasa kuna khatawat ambazo zinatumika. Sasa ushajua anwa, umeamua kutunga mtihani maqalia au wataka kutunga mtihani maudhuia. Ma hiya khatawat binai al-imtihan? Khatawat binai al-imtihan al-ikhtibar. Khatawat binai al-ikhtibar. Kuna hatua za kufuata ili mtihani wako uwe mzuri. Libinai ikhtibar tahsil faal yajibu ittiba' khatawat manhajiyya tatadammanu diqqat at-taqyim wa mawdu'iyya. Tamam? Ili utunge mtihani mzuri katika hizi sampuli nne za mtihani, kuna khatawati wataalamu wamekuwekea, wasomi wa mambo haya wameweka zile steps ambazo ukizitumia zitakusaidia kuweka mtihani mzuri. Jambo la kwanza, at-takhtit lil-ikhtibar. Takhtit lil-ikhtibar. At-takhtit lil-ikhtibar. Hiyo ndio khutwa ya kwanza. Kwanza ukae plan, khutwa yako ni nini, wataka kufanya nini, wataka kutoa kitu gani. At-takhtit lil-ikhtibar huwa al-khutwatu al-ula allati tatadammanu tahdid an-niyya wal-hadaf al-'am lil-ikhtibar. Kwa nini mimi natunga mtihani? Lengo langu ni nini? Nia yangu ni nini? Kitu cha kwanza, na ufikirie zaidi. Point number 2, tahdid al-ahdaf. Tahdid al-ahdaf, malengo yangu ni nini katika mtihani huu? Al-ahdaf at-ta'limiyya, tahdid al-ahdaf, lengo langu ni nini? Lengo lako hasa asas au malengo ya taalimu ni nini katika hii mtihani wako unafanya. Namba 3, tahlil muhtawa al-madda. 3, tahlil muhtawa al-madda, أهداف التعليمية، تحليل محتوى المادة. لازم ufanye تحليل المحتوى، يتضمن دراسة المحتوى الذي سيتم اختياره لتحديد. Kwanza angalia tumesomesha wapi, hapa mpaka hapa, mtihani utakuwa wapi, kuanzia pale kwanza mpaka mwisho. Kwa hivyo fanya tahlil, kisha baada pitia uanze kuchambua vitu ambavyo kwamba unataka kusoma. Nukta namba 4, i'dad jadwal almawdu'at almuwasafat. I'dad jadwal almuwasafat. I'dad jadwal almuwasafat. I'dad jadwal almuwasafat maana yake tunafahamisha nini i'dad jadwal almuwasafat? Hii jadwal almuwasafat inakusaidia wewe kuangalia muwasafati gani wataka kufanya. Jadwal almuwasafat huwa adatun tustakhdamu litahdid tawzi' al-as'ila, تستخدم لتحديد توزيع الأسئلة في الاختبار بناء على الأهداف التعليمية ومحتوى المادة. يضمن على الجدول أن الاختبار يغطي جميع جوانب المادة بشكل متوازن. Mtihani mmoja waweza kuwa unachanganya vitu kama hivyo. Mfano, mimi jadwali yangu naweka, nataka masuala matano au masuala mawili yatoke katika maudhuia, nataka masuala matatu yawe makalia, nataka hii iwe hivi. Hii ndio jadwal almuwasafat ya mtihani wako umepanga. Tahdid, takhtit, tahdid ahdaf, tahdid madda, jadwal. Jadwal yako inaenda vipi? Ni hivi. Kwa hivyo usiende kinyume na ile pango ambayo kwamba umefanya. Nukta ya hii ni nukta ngapi? Ya nne. Hizi Hizi na nyinginezo ambazo kwamba mtazipata zinakusaidia wewe wakati umefanya. Kwanza unaweka khutba yako kwamba khutba yangu nini, haddadta al-ahdaf at-ta'limiyya, halalta muhtawa al-madda, baada dhalika wada'ta al-jadwal. Sasa nenda kwenye mtihani, nitatunga mtihani kwa sababu nishaweka rua kamila ambayo itanisaidia mimi kufanya. Ukishamaliza kufanya hivi, ukatunga mtihani wako, kuchagua hapa, alafu ukafanya hiyo khutwa ukatunga. Sasa mtihani wako ili ushamaliza upime katika hizi vitu ambavyo tunaviita sifatul ikhtibar jayyid, sifatu al-ikhtibar al-jayyid. Tushamaliza sasa, ushatunga mtihani wako, ushatoa anwaa, ushapata utaka gani, ushafanya khatawat bina al-ikhtibar al-jayyid. Sasa tuko katika sifatu al-ikhtibar al-jayyid, sifat al-ikhtibar al-jayyid. Hunaka sifat. Ukishamaliza kutunga mtihani wako, angalia hizi sifa ambazo tunaziweka hapa. Ikiwa hizi sifa zinapatikana kwenye mtihani wako, jua kwamba wewe alhamdulillah mtihani wako uko sawa. Sifa ya kwanza, as-sidqu. As-sidq. Sidqi ni nini? Tunamaanisha nini tunaposema sidq? Wakati mtu anasema as-sidq, sidqi gani? Ni ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa ila akhir al-hadith. Ma al-murad bis-sidqi fi al-ikhtibar? Wa ma al-maqsud bis-sidqi fi al-ikhtibar? As-sidq huwa qudratu al-ikhtibar. الصدق هو قدرة الاختبار على قياس ما يفترض أن يقيسه. بمعنى آخر يجب أن تعكس نتائج الاختبار مستوى الفهم والمعرفة الحقيقية للطلاب. هي معنى يا قدرة أو بمعنى يا قياس. قدرة الاختبار على قياس ما يفترض أن يقيسه. Sisi tunataka kufanya kiasi ya jambo fulani. Sasa mtihani wako uwiane na lengo hilo. Ikiwa lengo ni huku na mtihani wako uko sehemu nyingine, tunakwambia mtihani wako hauna sidq. Madha kunta turid min hadha al-imtihan? Uridu hadha. Sasa kile utakachokiweka hakikisha kimewiana na lile jambo ambalo kwamba wataka kufanya. Au kwa sura nyingine tunasema an ta'kisa nataij al-ikhtibar mustawa al-fahm wal-ma'rifa al-haqiqiyya lit-tullab. Ikiwa haikufanya hivyo, jua kwamba wewe mtihani wako hauna sidq. النقطة الثانية من صفات الامتحان الثبات. امتحان هو ثبات. ثبات. الثبات يشير إلى قدرة الاختبار على إعطاء نتائج متسقة عند تطبيقه على نفس المجموعة في ظروف مختلفة. Yani mtihani uwe na thabati, sio mtihani ukifanya faslu huu bia hii unawia kwenda hivi na kwenda kwingine. Yasema يشير إلى قدرة الاختبار على إعطاء نتائج متسقة عند تطبيقه على نفس المجموعة في ظروف مختلفة. Hiyo ndio inaitwa thabati. Nukta nyingine ya tatu, wakati ndio almawdu'iyya. Almawdu'iyya sio mawdu'iyya hii nyingine, almawdu'iyya na mawdu'iyya nyingine. Almawdu'iyya an takuna al-asla mawdu'iyya bihaythu la tata'athar bi ra'yi al-muallim au mashaa'ir. Sio mwalimu aingize hisia zake katika, yajibu an takuna ijabat qabila lilqiyas bishakli almawdu', yani ijaba za mtihani ziweza kufanyiwa qiyas, sio iende tu kwa mazaji ya mwalimu. Lao tukafanya mtihani tukimaliza tukimpa mtu awasahishe, haiwezekani, kwa sababu mwalimu ametunga mtihani kulingana na mazaji yake na mashair yake. Hadha la yajuz. Ashumuliya, rabi'an ashumuliya, shamil. Mtihani huwe nini? Uwe shamil.
ونقصد بالشامل أن يغطي الاختبار جميع جوانب المعرفة والمهارات التي تم تدريسها. Kuna ila na uyub baadhi al-asatidha. Mwalimu unafundisha somo, umepewa mufradat, umefunza mufradat, alhamdulillah umemaliza kuanzia mufrad namba 1 mpaka namba 5 umemaliza. Alafu unaambia mwanafunzi soma mufrad namba 3, hapo ndo mtihani unakuja. Kwa nini? Wacha mwalimu mwanafunzi asome, kwa sababu ushamfikishia, wacha asome. Ikiwa mufrad ni nyingi, punguza kulingana na muhtawa, punguza ile munasiba ya wanafunzi, alafu somesha, alafu takhtabira binaan ala ma qumta fi tadrisi. Ay yajibu an yatadammana majmu'a mutanawwi'a min al-as'ila litaqyim al-fahm ash-shamil, isiwe kuna sehemu imepungua mbili. Al-mulaama. Khamisan al-mulaamatu ay al-muwafiqa, يتلائم يتوافق مع البيئة، أن تكون الأسئلة مرتبطة بالأهداف التعليمية وبما تم تدريسه. أهداف zetu ni hizi, تم تدريسه hizi, kuna اتفاق بينهم ويترابط بعضها بعضا. يجب أن تتناسب صعوبة الأسئلة مع مستوى الطلاب. Kila masala magumu yasiende na mustawa tofauti. التنوع ni nyingine, التنوع 6. التنوع، ماذا نقصد بالتنوع؟ التنوع نقصد يجب أن تتضمن الاختبارات أنواع مختلفة من الأسئلة. تنوع inarudi hapa, hii تنوع يجب أن تتضمن الاختبارات أنواعا مختلفة من الأسئلة. مثال اختيار المتعدد، ndani ya mtihani wako kuweko ikhtiyar mutaaddid ambayo ni mawduia, kuweko na asila maqalia, ikiwezekana pia kuweko na asila adaiya amalia. Hizi zote zinakupatia mtihani. Mwanafunzi pengine anaweza kuteleza huku akapata huku akapata huku, almuhim ile mtihani wako umechanganyika na vitu vingi. Maqalia, amalia, liqiyas jawanib mutaaddida min alfahm, kwa sababu wakati unapofanya hivi mukhtalifa, kila mmoja katika hizi anwaa zina kiasi yake, maarifi wal fikri wa vitu kama hivi. Then ukitumia tu uslubu mmoja waweza kumfanyisha mwanafunzi akawa ni mzuri, lakini akajikuta yeye hayumo. At-tawqit 7 min sifat al-imtihan al-jayyid at-tawqit. ما المقصود بالتوقيت؟ يجب أن يكون توقيت الاختبار مناسبا لقياس مستوى الفهم بدقة. الوقت المتاح يجب أن يكون كافيا للإجابات على جميع الأسئلة. Saa nyingine unaweza pata mtihani haunasibiani na wakati ambao umepeana. Pengine wakati ni mwingi sana kuliko mtihani, au wakati ni mchache kuliko ule mtihani. Saa nyingine mwalimu anatunga mtihani mrefu na muda wa mtihani mchache. Hii ni katika uyub. Ukiona kwamba mtihani wako hauendani na wakati, nimepeana mtihani wangu 1 hour, saa kamila, lazima ujue kwamba ule mtihani ufike. Lakini ikiwa mwanafunzi anaweza maliza mtihani wake au 1 hour inaweza ikuwa imeisha, muda wa saa moja imeisha, na bado wanafunzi wanang'ang'ana, mgumu, hauiani, hauendani, hauna hizi sifati, hapo ndugu yangu mtihani wako unakuwa tatizo. Ad-diqqa ndio sifa ya mwisho ambayo nakhtatim biha. Ad-diqqa, ad-diqqatu, ad-diqqa يجب أن تكون الأسئلة دقيقة وواضحة، دقيقة وواضحة، خالية من الغموض أو اللبس. Kuna baadhi ya walimu wanatunga masala, mwanafunzi anakuwa baina hairana baina huna wa hunak, huyu mwalimu anakusudia hii, na unakuta mtihani huo ndani yake wanafunzi wanauliza sana, mwalimu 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 mwalimu, hasa kwa sababu laysat wadiha. فإذا كانت في الامتحان أو في الأسئلة غموض يتعب الطالب، والغرض ليس إتعاب الطالب بس قياسه حتى نفهم مستواه. Sasa wewe kama umewekea mtihani mtoto mtihani wao uko wazi, hii ni aibu min uyub. Idha fuqida ad-diqqa fayu'tabaru annaha aibu min uyub al-imtihan, au aibu min uyub. Idhan ad-diqqa يجب أن تكون الأسئلة دقيقة وواضحة، خالية من الغموض أو اللبس. الأسئلة الواضحة نتيجة الأسئلة الواضحة تسهل على الطلاب فهم المطلوب منه. Suala likiwa wazi, mwanafunzi anaweza kuingia mtihani mwingine tangu uingie upate mwanafunzi wa kuuliza, kwa sababu wameelewa muhtawa na mwalimu ameweka mtihani wadhiha bina iktamala kullu hadhihi, mwanafunzi anafanya anatoka enda zake. Saa nyingine mwalimu anaweka mitihani migumu. Ndugu zangu walimu, jitahidini mjaribu wakati mnapoweka mitihani yenu iendane na hali kama hizi. أنواع الاختبارات، خطوات بناء الاختبارات، وصفات الاختبار الجيد، وغير ذلك مما تحدثناه في قضية الاختبارات التحصيلية. Mpaka hapa ndugu zangu, nawashukuru kwa kuwa na mimi pamoja kwa kufuatilia darasa hili. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.